Tambua mitume wa uongo, ukiwatambua anasema waepuke.
Amen.
Akatupa na dalili, mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matunda yao. Watambueni mwaepuke, watambueni mwakimbie. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kuna mtu anahisi mimi nimejipanga, nimekuja kusema, nimekuja nimejipanga kusema haya. Oh. Ah. Sawa. Kwa hiyo tunayafanya haya si kwa sababu tunapenda, ni kwa sababu tunaagizwa. Nikwambie, mwaka 2020 mwezi wa 6, 2020 ilikuwa mwezi wa 6, ilikuwa ni miezi 9 kabla ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli. Huyu hapa mama anaweza kuwa shahidi. Sikulala usiku kucha. Nahangaika. Niko sebleni nahangaika. Tumemaliza kuomba. Tumeomba, tumeomba, tumeomba kama saa moja hivi. Sasa tunataka tukalale. Ninasikia wewe utapanda kitandani leo. Nini? Nataka kusema na wewe. Okay. Nikabaki sebleni. Nimekaa sebleni kwa tangu saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 nikachoka. Hasemi chochote. Saa 9 nikaenda chumbani. Nikataka nikalale kitandani, hakuna kupanda kitanda, baki chini hapo. Nikabaki kwenye sakafu. Unafikiri tunapenda? Mimi nataka nikalale kwenye sakafu ili iweje? Halafu hata sijui ni kwa nini. Unajua angalau ukiwa unajua Mungu anakuambia nakuletea dola 100,000 kesho. Sharti ili uzipate ulale kwenye sakafu. I say nitalala hata kama nitalala uchi bila kujifunika shuka. Hello?
Amen.
Si najua kuna hela inakuja kesho. Lakini anakuambia nataka kusema nawe halafu hasemi chochote. Masaa yanaenda, masaa yanaisha, masaa mpaka asubuhi saa 12 huyu mama akaamka akaendelea na shughuli zake. Saa 2, saa 3, saa 4 asubuhi. Saa 4 asubuhi ndio akaja. Akaniambia muombee Rais Magufuli. Mimi nikamwambia mimi uzuri wangu mimi nasema ukweli kabisa. Nilipenda baadhi ya mambo ya Magufuli lakini mambo mengine sikuyapenda kabisa. Sasa ile kutopenda baadhi ya mambo kukanipumbaza. Kwa hiyo nikajikuta tu kama nimemchukia. Yaani kama nimemchukia tu. Sasa mtu imagine mtu unayemchukia afu Mungu anakuambia muombee huyu, muombee huyu, muombee huyu. Yaani tulikuwa tumepatana kwenye swala moja tu la corona. Pale tu kubakiza makanisa bila kuyafunga, bila kuwatia watu hofu na nini nini, pale tukapatana. Ila kwenye mambo mengine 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 hatukupatana. Na kwa hiyo sikuona kama ni mtu anastahili kumwombea. Nikaambiwa muombee huyu hapa. Ni kwa ajili ya saa kama hii aliinuliwa autoe ufalme wa Tanzania. Lakini wanaitaka roho yake. Muombee. Wanaitaka roho yake. Muombee. Nilimsimulia mama, nikamwambia, akacheka sana. Akasema kwa kweli sasa mume wangu hapo umeona. Naona Mungu sasa ameanza kukuonyesha vitu. Ameanza kukuambia mambo. Kumwambia nani? Nikamwambia huyo huyo. I said. Hali niliyokuwa naipitia alikuwa naipitia na yeye kuhusu yule mtu. Halo? Sasa sitaendelea kumtaja. Halo? Mungu amrehemu huko aliko. Halo?
Amen.
Lakini naambiwa muombee. Sasa imagine nimehangaika usiku kucha saa 4 mpaka saa 4 nyingine. Masaa 12 niko kwenye sakafu nahangaika hapo.
Hakuna kulala ili nifanye nini? Nimuombee mtu ambaye mimi kwa mtazamo wangu, narudia tena, mimi simpendi. Kwa mtazamo wangu mimi sikuwa nafanya nini? Nampenda. Lakini naambiwa nataka niseme na wewe, aseme na mimi juu yake, na ili nifanye nini? Nimuombee. Halo. Kuna vitu hatufanyi kwa sababu tunataka kuvifanya. Hamna. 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 Unalazimika. Ulikuwa unajua kama nimeshawahi kulala kwenye sakafu kwa ajili ya mtu? Halo?
Amen.
Ndio hivyo sasa. Ulifikiri nilifanya kwa sababu nilikuwa napenda? Hapana. Haya nayasema kwa sababu napenda kuyasema? No. Nayafanya kwa sababu napenda kuyafanya? Hapana. Ila nisipoyafanya, nisipoyasema, silali. Siwezi kusinzia. Huyu hapa binti yangu huyu. Mama Askofu. Siku moja niliwaambia tumekaa sebuleni, ilikuwa nafikiri kama saa 6 hivi, saa 5 saa 6 hivi. Nilikuwa nimechoka sana hiyo siku. Najiandaa nataka nikalale. Yaani najiandaa nibaki nyumbani angalau mpaka saa 7 hivi nikalale. Ninasikia nenda kanisani. Nikaa nalalamika sana ile siku. Nafikiri hajawahi kunisikia nalalamika. Yaani siku nikaa nalalamika. Yaani kwa nini sasa niende kanisani yaani saa hizi? Nalalamika. Nimejipanga kufanya nini? Nikalale. Alafu naambiwa hakuna kwenda kulala, inuka sasa hivi, nenda kanisani. Asa ole wangu niseme siendi kanisani naenda kulala, huo usingizi siwezi kuupata mpaka kuna pambazuka. Nitageuka huku, nitageuka huku kama nanyongwa hivi. Huku, huku, huku. Halo. Mwenzangu wewe unayo raha. Halo.
Amen.
Unayo raha ya kuishi utakavyo. Sisi wengine ni wafungwa katika Kristo. Halo.
Amen.
Hatujiamlii, unaamriwa. Sema hiki, hiki usiseme. Sema hiki, hiki usiseme. Sema hiki, hiki usiseme. Nenda hapa huku usiende. Tunaamriwa. Okay, kwa sasa naweza nikaishia hapo. Endelea hapa.